At some point in time I was in a relationship with a particular lady ambaye naweza nikasema kwa kiwango kikubwa sana tulikuwa tumeelewana, at least that's what I thought. Tulikuwa tumeelewana na mambo mengi yalikuwa yanaenda vizuri. Unajua kwenye ujana ule mtu na mambo mengi na nini, and then you meet someone and you're like, this is something that I want to settle, I want to build something na huyu mtu, unajua, ili mambo yaende mbele. Yeah, so nilikutana naye tukasettle, things were going well. What happened, it was one month somewhere hapo a couple of years back, ambayo alikuja kwangu tukapiga story, it was at night, and then alikuwa anatakiwa kusafiri, akaniambia she's traveling, she's going at a friend's wedding actually. Kwa hiyo akaniaga, akaniambia it will be for a couple of days and then atarudi. Nikasema sawa, as usual. Most of the times, kwa sababu na mimi pia I was busy na nini na kila kitu, I never used to do like that much of a follow up. Most of the times ilikuwa ni ile imetokea, tutapigiana asubuhi maybe na jioni, hey, you're good, everything goes well, sawa, naenda. But then siku ya kwanza imepita, siku ya pili, and I just felt like something was off, something was very off. Nikampigia siku ya kwanza ikaita, haikupokelewa. Nikapiga mara ya pili, mara ya tatu, ya nne haikupatikana. Nikaanza kupata wasiwasi kidogo because hiyo ilikuwa sio kitu ambayo ni mazoea, lakini nikasema, ah, maybe she's busy, atanitafuta baadaye. Nikasubiri jioni, I did the same, she didn't pick up. The next day tena asubuhi I did the same, ikawa haipatikani. Then jioni nikampigia, nakumbuka akapokea, akaniambia, "I'm sorry Cedric, today it's my engagement day, nikimaliza nitakutafuta." I remember that moment clearly kwa sababu I was in my room, na alivyoniambia hiyo taarifa, I'm someone who's always calm, ko I didn't panic, I didn't do anything. Nikamwambia sawa, usisahau kunitumia na picha. Nikakata simu, nikasubiri. First day ikapita, the second.